Swali nyingine ambalo najua kuna watu watakuwa wanajiuliza, ingawaje sio ya maana sana, ni kwamba kwa nini Samueli alikuwa anapandishwa? Ina maana kwamba alitolewa chini akipandishwa. Wakati ule kuna watu wamekufundisha kwamba baada ya kuwa mtu amekufa huwa anaendanga mbinguni. Na hii ndio sasa unafaa kuelewa kwamba baada ya kuwa mtu amekufa huwa aendangi mbinguni hapo hapo. Maana mbinguni tutaenda baada ya kuwa Yesu amekujia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu baada ya kuwa amekufa huwa anaendanga katika maeneo haya ambayo nitayataja. Jambo la kwanza, Yesu anaelezea kuhusiana na mtu ambaye alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini, Lazaro. Walipokufa, Lazaro akaenda kifuani mwa Ibrahimu. Maandiko yasemi kwamba Lazaro alienda mbinguni, lakini alienda kifuani mwa Ibrahimu. That is point number one. Lakini pia Yesu alipokuwa amesulubiwa pale msalabani, kuna mwizi mmoja ambaye alikubaliana Yesu, ingawaje kuna yule mwingine ambaye alikataana mambo ya Yesu. Huyu alikubaliana Yesu akamwambia, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia kwamba nitakuwa nawe paradiso. Kwa hivyo ina maana kwamba baada ya kuwa mtu amekufa huwa anaendanga paradiso. Lakini pia kuna maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo anasema ya kwamba bahari itawatoa wafu wake. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna watu ambao watakufa na watakuwa baharini wakati ule ambapo Yesu atakuwa anakuja kuchukua kanisa. Lakini pia kuna maandiko mengine yanasema kwamba Yesu atakapokujia kanisa atakaa mawinguni na atawatuma malaika zake, nao watakusanya watu kutoka kona zote za ulimwengu. Kwa hivyo iwe ni paradiso, iwe ni kuzimu, iwe ni kifuani mwa Ibrahimu, hayo maeneo yote yako hapa hapa duniani, maana bado Yesu hajaandaa ama hajamaliza kuandaa mahali pale ambapo tutaenda kukaa. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 kama sikosei, maandiko yanasema usifadhaike mioyoni mwenu, maana maandiko yanasema msifadhaike mioyoni mwenu, maana ninaenda kuandalia mahali, nami nikimaliza kuandaa mahali nitakuja niwakujie, ili mahali nilipo nanyi mwepo. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu mniamini na mimi, kwa maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia. Anasema ninaenda kuandalia mahali. Kwa hivyo Yesu kwa sasa hivi anaendelea kutuandalia mahali, hajamaliza kutuandalia hapo mahali ambapo tutaenda kuishi milele na milele. Kwa hivyo swali ya kwamba kwa nini Samueli anapandishwa, ina maana kwamba baada ya kuwa mtu amekufa anakuanga paradiso, kuzimu, kifuani mwa Ibrahimu, lakini iko hapa hapa duniani, ndio maana anapandishwa ama iko chini. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Lakini sasa nataka niende ama nipige hatua nyingine. Nataka nipige hatua nyingine. Nieleze jambo lingine ambalo nataka nilieleze hapa. Sasa swali nyingine ambalo nilikuwa nimeuliza pale, ndio sasa yale maswali ya kusaidia kuelewa, ni kwamba kwa nini Mungu aliona vizuri kutumia mganga ili kumuongelesha Sauli? Kwa nini Mungu angetumia mtumishi wa Mungu tu wa kawaida badala ya kuenda kwa mganga ndio mganga atoe information? Jambo la kwanza ni kwamba Sauli alikuwa amekufa spiritually, maana Mungu alikuwa amemkataa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango 22 na 32, maandiko yanasema kwamba Mungu sio Mungu wa wafu, kwa sababu Sauli alikuwa amekufa spiritually, na hata Mungu angemuongelesha angeweza kusikia, maana mtu aliyekufa hata umuongelesha hawezi akakuelewa, hawezi akakusikia. Ikawa ile nafasi ambao anaweza akaelewa Ni akiwa kuzimu, maana mtu aliyekufa ni wa kuzimuni. Maandiko yasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ibilisi anajua namna ya kuongelesha watu wa kwake. Ndio maana wakati ule Samueli alipotaka kuongea na Mungu, ilibidi sasa akaongeleshwa kwa njia ya waganga. Lakini pia jambo la pili, kwa nini Mungu alimtumia mganga katika kumwongelesha nani? Katika kumwongelesha Sauli. Na hapa ndio unafaa kujua kwamba kuna tofauti ya kumtumikia Mungu na kutumika na Mungu. Mungu anaweza akaamua kutumia mawe, lakini haimaanishi kwamba ameridhia yale mawe kuyatumianga kila wakati. Ndio maana hapa utaona kwamba Sauli Mungu alikuwa amemkataa. Mungu alikuwa amemkataa kuwa mfalme wake ama mfalme wa Israeli, lakini bado Mungu akamwacha aendelee kutawala Israeli. Kati ya wakati ambao Mungu alimkataa Sauli na wakati alikuja kumua, kulikuwa na kipindi hapa katikati. Kwa hivyo ina maana kwamba Mungu alikuwa anamtumia Sauli kutawala Israeli pamoja na kuwa alikuwa hajaridhia ama ana uhusiano na yeye ama ana uhusiano wa karibu na Sauli. Kwa hivyo Mungu kukutumia haimaanishi kwamba uko na uhusiano na yeye. Ndio maana unafaa kuhakikisha kwamba kwenye maisha yako, pamoja na kuwa unamtumikia Mungu, ni vizuri ukawa na uhusiano wa karibu na Mungu, maana utafaidi zaidi, utafaidi sana. Hapa kuna watumishi wa Mungu wawili ambao nilikuwa nataka nikuonyeshe. Mmoja ni Sauli. Sauli amekataliwa na Mungu. Ina maana ana uhusiano na Mungu, hajaokoka, ana uhusiano na Mungu, lakini bado Mungu anamtumia kuwa mfalme wa Israeli akiwa amemkataa hivyo hivyo. Lakini hapa ni mtumishi mwingine anaitwa Musa. Musa amesimamishwa kazi kabisa ya kuongoza wana wa Israeli mpaka nchi ya Kanaani. Ina maana amezuiliwa kwenye kazi, lakini Musa alipokufa bado uhusiano wake na Mungu ulikuwapo. Nielewa lakini. Na hapa ndio sababu utaona kwamba kuna tofauti ya kutumika na Mungu na kutumiwa na Mungu. Kuwa Mungu anatumia kitu si kumaanisha kwamba amekiridhia ama amekikumbalia. Inawezekana tu akatumia kitu, lakini kile kitu hajakikumbali kabisa. Ana uhusiano hicho kitu hata kidogo. Ndio maana utasoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 35, Yesu wakati ule ama siku za mwisho pale atakapokujia kanisa lake, kuna watu ambao watakuwa wametoa mapepo kwa jina lake, wamefanya kazi kwa jina lake, lakini wale watu watapata nafasi kukutana na Yesu baada ya kuwa Yesu amefunga mlango wa watu kuingia mbinguni. Watapata nafasi ya kumwongelesha Yesu, lakini watamwambia Yesu, mbona tulitoa mapepo kwa jina lako? Mbona tulifanya kazi kwa jina lako? Lakini Yesu atawaambia, ondokeni hapa, kwa maana sikuwajua. Kumbe unaweza ukatoa pepo kwa jina la Bwana, lakini Mungu akawa akujui bado. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu vizuri, ukatoa pepo, ukasaidia yatima, ukafanya nini, lakini ukawa Mungu akujui. Mungu akakutumia kwa kazi fulani, kumfanyia kazi fulani, lakini akawa bado ana uhusiano wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini Mungu amemkataa. Akaendelea kuongoza Israeli, akaongoza mpaka siku ile alikuja kufa, bado alikuwa anaongoza Israeli, lakini Mungu alikuwa kitambo tu amemkataa. Uhusiano wa Mungu na Sauli haupo, lakini uhusiano wao na kazi upo. Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa na uhusiano na Mungu wa kazi, lakini akawa ana uhusiano na mtu wa kumpa uzima wa milele kiasi kwamba ataenda mbinguni baada ya kuwa amekufa. Musa alikuwa na uhusiano na Mungu ya kwamba akifa ataenda mbinguni, lakini uhusiano wake na kazi na Mungu ukawa umeharibika. Mungu akamwambia hautawapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Ni vizuri Mungu akakusimamisha kazi yake ukaenda mbinguni, ukaishi mbinguni, kuliko Mungu kuwa ana uhusiano na wewe.
Na ndio maana kuna umuhimu sana wa kujua namfanyia Mungu kazi, je, nimeokoka?